Akakata keki akapea party leader wangu, alikula. Party leader wangu alikula keki.
Unafikiria ni nini imefanya
I'm trust. Hiyo hakuna party leader Oburu trust Ruto. Sasa kama Oburu trust Ruto na hizi nyangarika zingine zika hapo nyuma.
Tuliona pia Winnie alikataa.
Winnie pia alikataa kukula. So mimi nataka niambie nishukuru Winnie Odinga kwa sababu Winnie Odinga alinong'onezea Oburu. Amwambia unajua baba yuko na ni yule tu alikuwa na baba. Keki Oburu akaweka kwa mdomo akatupa chini. Nashukuru.
Pia maji alijifanya na kunywa.
Pia maji waka wanasemanga aje Kuchea maji.
Cheers.
Akadanganya na kunywa, Ruto akapiga tachi yake yote, hii ikarudishwa huko glass. Hiyo ni kuonyesha kuna kasoro.
Nilisema hapa hii cake ambayo Oburu Odinga anakula, huyu jamaa mnampea sumu. Sasa hii party leader anahara zaidi.
Ako India.
Amepelekwa India.
Ako India.
Tusipate ati ile Kenya ilifanyikia baba ndio inaenda kufanyikia Oburu leo hii. Tunataka kuona Oburu ako wapi. Nimeona wakati Raila alikuwa mgonjwa, Ruth ndiye alijitokeza na kelele yake ati Raila ako sawa, ndugu yangu ako sawa.
Hata bibi yake pia
Hapo siku mbili Raila alitangazwa nini? Amekufa. Leo hii tunasema hii keki ambayo Oburu amekula hapa, mimi nilikuwa nashuku sana.
Na wewe ni prophet kama
Cake. Ukiona mwanaume amekula cake na atupe hiyo cake chini, inamaanisha hiyo cake ilikuwa aje?
Ilikuwa sumu.
Wewe unatupa cake?
Siwezi tupa keki.
Ilikuwa sumu.
Kwanza kuma inaitwa keki.
So, ukiona mwanaume amekula cake, akatema hiyo cake, Kuna taste nyingine ilikuwa ndani ya hiyo kitu na tunafichwa.
Ilikuwa sumu. Ni kweli.
Ijachukua na siku mbili siku tatu, sasa hii Oburu Odinga ako wapi?
Ako India.
Mimi nimekuwa nikiperuza mitandao. Napata mara Oburu, mara kukata cake na watu wengine maadui wako au kusikia. Sasa hii uone mahali huko. Na in case Oburu Odinga apatikana ako India, tutafanya aje? Sababu baba amekufia India. Na unajua tofauti ya Oburu na baba ni miaka 2 ama mwaka moja na nusu. Tafadhali sisi tunaona kwa mitandao mara Oburu umelazwa. Ndugu yangu, toka mahali maadui wako wako. Ulipewa keki ukatema chini. Hiyo keki ungemeza Oburu. Hiyo keki ungemeza Oburu. Hausikiangi na kichwa kubwa, hausikii. Tunataka kuambia unatoa maji mpaka inakaa kama kofia yenye umevaa. Oburu, tusikize kama vijana wa ground. Oburu, kama unataka kufuata baba, Kama unataka kufuata baba, endelea kukula keki.
Kula jaba.
Si unaona Winnie Odinga, Winnie alikuwa mwerevu, alipewa akaweka kwa hii mkono na akaweka chini. Na wewe unapanua mdomo, unawekea keki kwa mdomo. Uta Oburu. Oburu, tusikize leo kama vijana. Sisi ndio tumefanya ODM inaitwa ODM.
Odinga lazima abehave kama mtoto yatima, mtu hana wazazi. Yeye pia anapenda chakula kila saa. Oburu Odinga anapenda chakula, mara anakula cake, mara anakunywa zile vitu za Mombasa inaitwa aje?
Mananazi,
Anakunywa mara na ametoa macho, anasikia hiyo kitu ni tamu, najui sasa kitu anakula ni nini. Ajui hata kuna mtu anaweza kumwangalia na macho mbaya. Bwana mtoto, yani mtoto wa timu huwezi kula kila kitu hivyo.
Kwani alikula sana?
Oburu anakula keki, mbona alitema? Winnie anamwambia baba behave. Wacha kukula kila mahali, kama unataka keki nitakubuyia.
I want to tell you, Ruto, that we are aware as a family and as Joluo and as Kenyans that you have very, very bad plans. You want to finish the life of Raila. And Ruto, we are warning you. We are warning you in broad daylight that if you attempt, Ruto, if you attempt, Ruto again, if you attempt the life of Raila, we are telling you that first of all, Kenya will not be the same again. And Ruto, you should also know that that will be the beginning of the end of your rule as a president of Kenya.
Oburu. Ah, gini to nyocha idwa kuoto ahinya. Gini nyocha idwa kuoto ka wang'i omorore saidi. Ma nyaka in e chandi. Ai, nyaka ne chandi e mathis. Kaka iyuo madafu mimoro wang'i ni, mimoro wang'i 90. Imoro amora wang'i 90. Ah, ma nyaka in e chandi, nyaka ne chandi wuora. To gima timore ne jok mawacho ni Oburu tho, Oburu ok thoga. In iseneno tich adi ni Oburu tho? In nyaka ne nyuoli isewinjo ni Oburu otho? Isewinjo ni Oburu otho?
Oburu ok thoga. Ma konou kawuono. Oburu ok thoga. Oburu koko odhi Russia, odhi wuoyo gi jolweny makono. Dwa duogo gi ndeke lweny mago mane wii kochimo godo i polo. Koka chako duogo ni. Chako duogo ni omera moleng godo State House no koka chako chiemo achiema ni Oburu ok thoga, Oburu ok tho. Tho kure? Odhi Russia, pod wan gi geno. Kendo Oburu dhi kawo telo. Oburu dhi kawo telo. Oburu dhi kawo telo malich ma wan pod wan gi geno. Ka geno no un oselalnu, wan koka wachake. Wan koka wachake. Mora mora uru wengeu kanyo ni Oburu kia dhi timore nade kia ang'o. Oburu ok odhi Russia. Odhi wuoyo gi jolweny odwa duogo koro riembo. Ing'e ni koni kuma osome. To kendo koni kuma obede jalweny higni pradi. Pradi. Kendo Oburu dhi duogo gi ndek jolweny ma Russia ka ma pok odwaronwa. Madhi mako nadho ji nono. Oh.
Wakenya, tumeambiwa ati party leader ya ODM Dr. Oburu Odinga ni mgonjwa na ametolewa Kenya, amepelekwa kutibiwa wapi? Dubai. Sasa mimi leo nataka kuambia hivi, niko na video na niko na evidence ya kutosha. Nataka mniambie kama hii ni Dubai. Hii video nataka kupost, nataka mniambie kama hii ni Dubai ama hii ni India. Ama kama mimi ndio sioni vizuri, ama kama zangu ndio zimeshika. Kwa sababu mimi nimeshafanya uchunguzi yangu vizuri na nimeshapata picha na video ya kutosha ya kuwaonyesha Wakenya. Na hii ni evidence, na mimi siogopi chochote. I'm going to show you and you are going to tell me where Dr. Oburu Odinga ako. Na before nionyeshe hii video, kuna hii kitu inanisumbua. Hebu angalieni hapo kwa profile yangu. Kuna kitu kama inakaa plus hapo. Plus, finya hiyo plus ipotee. Ikishapotea teremka chini. Kuna kitu kama love hivi na ni white. Finya hiyo, gonga hiyo kitu iturn red. Ikisha turn red, sasa ni acheni niwaambie. Hata mimi nimesikia tu leo ati Dr. Oburu Odinga alikuwa mgonjwa na anapelekwa wapi? Dubai. Na mimi sijatoka hapa Kenya nikaenda Dubai. Ningekuwa nimeenda Dubai ningerudi na picha nionyeshe kama Dr. Oburu Odinga ni mgonjwa ama sio mgonjwa. Sasa mimi pia nataka kujua, nataka niwaulize nyinyi wa Kenya. Hii kitu ni ukweli kwamba Dr. Oburu ni mgonjwa na amepelekwa Dubai? Kama ni ukweli, niandikie hapo kwa comment ati ni true.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Na inawezekana. Inawezekana. Kenya mpya inawezekana.
Oburu Odinga, the brother, elder brother of Raila Odinga, is fighting for his life in India. And you see, William Ruto is the killer of Luos. He is now busy killing Luo leaders. He killed Raila Odinga, Baba, and after orchestrating the lacing of Baba's drink, the poisoning of Baba's drink, Oburu Oginga or Odinga has also passed the same mheshimiwa. Sasa mambo ni ngumu. Oburu is in critical condition tunapoongea. Na Winnie alimwambia asikule cake ile alikuwa analishwa na Ruto. Alitema the first piece of the cake, then Ruto akamserve ingine. Akafanya nini? Akakula. After kukula keki, ndio hiyo sasa story tunasikia Oburu Odinga is fighting for his dear life. Ni kitu gani unaweza ambia huyu muuaji anaitwa William Samoei Ruto, huyu ambaye anaua viongozi kutoka Ujaluo?
Oh, mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais. Hii tabia umeingia, hii tabia ni mbaya. Ulianza na Jenerali Ogolla. Ogolla ukamwangusha. Ukaenda kwa baba. Baba umeangusha. Saa hizi unaangusha Oburu.
Oburu.
Hiyo tabia nani utakuja kuiacha.
Na hata wewe iko siku utaenda.
Ataiwacha. Utaenda.
Hautabaki hapa duniani.
Kuma.
Oburu Odinga. Oburu Odinga aache mambo ya kukula any yauli. Akule kwa nyumba akitoka.
Si maybe
Akiona anapatanga njaa sana, akule abebe chakula kwa gari, packed lunch.
Packed lunch kutoka kwake.
Kutoka kwake. Ule mtu anaamini kutoka walizaa naye mpaka leo hii. Na Oburu pia amesaidiwa, ako na bibi wangapi?
Wawili.
Wawili. Na kuna moja mdogo, atembee na huyo mdogo ambebee chakula.
Kuna mwingine ule mdogo.
Ule mdogo, kwani kazi ya mdogo ni nini?
Ule wa kusugua.
Ule wa kusugua mwili, kwani kazi yake ni kusugua tu mwili? Abebe mpaka chakula, hiyo ndio role yake tunampea leo hii. Because Oburu saa is a party leader.
So role wa ule bibi mdogo abebe Oburu Odinga.
Abebe Oburu packed lunch.
Packed lunch.
Kabisa.
Asikule kule huko.
Kwanza leo hii tunampea, hiyo ndio role atafanya.
Second wife.
Atembee na Oburu. Kila mahali Oburu akienda tembee na yeye.
Bibi
Angalia maisha yake iko aje.
But what
Ule moja first lady anachunga bomu.
Second lady packed food.
Second lady tembea na Oburu. Packed food kwako. Hatutaki ujinga.
Juu ni party leader sahi.
Hiyo ni party leader na usi watu wengi wana Bwana Walter, I'm telling you the truth, hakuna mahali kuna dui mbaya sana kuliko.
Wale wanatuambia story ya Oginga Oburu, mwache kutumislead. Hivyo ndio mlituanzia tu story ya baba ikakuwa tio mpaka ikakuwa hivyo. Mimi sitaki kuongea mambo mingi. Oburu kama ni vacation mnasema alienda, mbona kwenda Diani hapa Mombasa ama aende Paris ama aende US? Lazima tu, si tunajua China pia iko anaweza enda. India ni mahali pa wagonjwa. Haki kama ni story mnataka kuletea story za jaba, hatutakubali. Mtuambie ukweli iko, kwa sababu Joey inaanza kuniambia vitu vingine mi sioni kama ni hivyo.
Majamaa, sasa iko hivi. Hii mambo ya Oburu, mimi kama nimerada nasikia ati Manimani alikuwa ni mgonjwa. So ikabidi ni aje apelekwe further treatment. Si ati pia ati hivyo venye watu wanataka ku exaggerate. Lakini sasa mjui hizo pia ni watu wanafanya mageso huko mtandao. Kuna mtu mwenye akoshua nini afanyikia nini ule buda, hakuna mtu anajua rada ni gani. Lakini inaweza kuwa ni ile keki alikula huko Coast, huwezi jua. Buda nasikia buda ako na ugonjwa wa sukari, noma. Hai, blanda. Kuleni kuleni tu vitu kwa.
Machaji na manyonyo. So Maverick ameposti kitu kwa X. Oburu Odinga ati amekuwa flown out for medical purposes. So mjamaa alitema keki mtu wangu. Kwani rada? Usitake.
Wakenya inasemekana Dr. Oburu ameenda amesafiri India kwa matibabu. Vile alimeza ile keki, kumbe alimeza mate akatema keki. Hiyo ni uongo. Dr. Oburu ameenda kurelax tu mind yake. Amefanya mambo mingi kwa mazishi ya ndugu yake, na inasemekana lazima aende huko, na sisi ndo tutamwendea kwa sababu ako kwa hoteli yetu. Tunamwendea sisi na Nuru Okanga, tutakuwa na Omosh Jakababa na jeshi la baba.
Yo, this is serious, very serious. Wach matuch sani nyikwa Ramogi Ajwang' en ni Dr. Oburu Odinga ma is current ODM party leader nyocha tuo goyo matek marach. Kogik nyoro to tuo nyomedore ma nyokete ndege molar kode manyo kuonde thieth mabeyo minyalo thiedhe. Koro joluo wakwayou kumoro amora ma intie, kumoro amora ma jaluo moro amora nitie, let us come together and we pray together. Walemneuru Dr. Oburu Odinga mondo mi Nyasaye ochange. Kendo walamne Nyasaye mondo mi oor malaike mabeyo mondo mi othiedhe e osiptal moro amora ma entiere. Kik wachak wakale tabu manyocha wakale cha. Dr. Oburu Odinga nyo tuo kendo nyo otamore ma nyoro gotieno nyo lar kode e pinje moko lakini nyo odinore kawuono koka wang'i wachni. Koro nyocha wakale tabu joluo, kik wabeduru gi wasiwasi, Nyasaye dhi winjo ywakwa. Wameduru mana lamo. Kata obedo ni ok in jaluo lakini winjo dhok mawacho ni, let us pray for Dr. Oburu Odinga. Let us pray for him. En e current leader mwaneno sani. Kokamano to jaluo kumoro amora ma intie go chongi piny, tell God to spare his life. Nikech dang' wabed dang' ok wanyal manage double problem. Nyocha kwae problem kendo wachak wamany moro kendo Nyasaye yawa. Nyasaye dhi winjo ywakwa. Kokamano to walemuru kendo Nyasaye wuon oganda, Nyasaye ruoth, Nyasaye ruodh ruodhi, yie iwinj ywak joluo, wan waonge nyalo, wakelo weche te e lweti.
Hapana, hapana, hapana. Isikuwe hata Oburu pia amerudi tena India matibabu. Hapana, hapana, hatu trust madaktari ya India. Oburu enda jamaa.
There is a very interesting video circulating online showing President William Ruto Feeding Oburu Odinga with a cake. But before Oburu Odinga was given that cake, Winnie Odinga whispered something to Oburu Odinga, and Oburu Odinga immediately he placed that cake in the mouth. He decided to spit it out. And then, if you look down, Winnie Odinga exchanged the fork which President Ruto used and took a different fork and used it to pick his own cake. Look at that video. This clearly shows us that the Odinga family don't trust William Ruto. Maybe they believe that cake had a poison or something. That again open up the old wounds on how Raila Odinga died. Because we were told that Raila Odinga died of cardiac arrest. But when we look at the kind of that video, when you look at it keenly, and you think outside the box, you can easily join the dots and say, maybe these guys don't trust the president, or they believe something bad could have happened, or something was placed in that cake. Because how comes he was given the cake, placed in his mouth, and then decided to spit it? And then why did Winnie Odinga exchange the fork and threw away the one which the president used? There are so many questions than answers in this incident, ladies and gentlemen. But if you look at the likes of Gladys Wanga, they did not even notice what was going on. Junet Mohammed did not even notice what was going on. Remember, the only people who know how Baba Raila Odinga died is Winnie, the bodyguard, the driver, and even Ruth, because they were the people who were very close to him at that moment. So between ODM, between Odinga family and Ruto, kuna maswali hapo. We can say like trust issues is there, because that act sends a very strong signal to all Kenyans, and there are so many questions than answers. Thank you very much. I'm Honorable.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Nini imefanyikia Oburu Odinga mjamaa? Naona tu ana trend kwa mtandao. Kwani ni gani? Nini imefanyikia Oburu tena? Ai. Bula.
We've got some breaking news, and this is a matter of public interest. Now, Ruth Odinga has confirmed that her brother and party leader of ODM, Oburu Odinga, flew out of the country. But again, she did not mention, Ruth Odinga did not mention anything to do with medical issues or medical treatment. Ruth Odinga describes the trip to Dubai that the brother has made, that Oburu Odinga has done a trip to Dubai for a 3-day leave from mounting political leadership pressure. So Oburu Odinga has gone to Dubai for a 3-day rest.